Kipindi kimoja Kajala kasema, alizungumza mpaka nilijisikia vibaya, niseme kweli. Alisema watu wanavyosema kuwa Paula katembea, eti ana comment akiona Paula inamuuma sana. Jamani, kusema tuseme ukweli, yule ni binti bado mtoto, akili yake bado haijamachua, yani haijakuwa kama watoto wengine, na yule mama yake si anamuona yuko hivi yuko hivi, kwa hiyo yule anafuata ule ule mwendo wa mama yake, ila yeye yule bado mtoto, na wanavyomwambia hivyo katembea katembea katembea, inamuathiri kweli hivyo. Watu hawajui kuwa kitu kibaya kinaathiri mtoto. Mimi pale namtetea Kajala, niseme ukweli, kwa binadamu wa kawaida, usiwe unasema madhaifu ya mtoto wa mwenzio sana kupita kiasi. Usiwe unasema kama vile hasa kusema kuhusu kutembea na Harmonize. Mimi siku zile nilisikia, lakini kwenye roho yangu ilikuwa nanipa hivi inawezekana kweli hichi kitu? Lakini kwa ushetani wa wanaume wanaweza, ila yule kama Harmonize aliweza, basi itakuwa ni ushetani wake, lakini yule bado ni mtoto. Kwa hiyo zile comment zinamuumiza, na athari za comment Paula atakuja kuziona baadaye akishakuwa mtu mzima, akishafika age fulani, unajua unajutia yale matendo uliyoyafanya yote. Ndio maana sisi Waislamu unakuta mwanamke akishakuwa age fulani kutwa anasali, anatubia yale ya nyuma aliyoyafanya hivyo. Hey, anakumbuka mpaka analia, analia, unakumbuka moja moja ulilolifanya, nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Yani kuna ujana na utu uzima. Na niwaambie Watanzania wenzangu, mtu unapomsema mtoto wa mwenzako tena kwa vibaya, mimi nasema, lakini huku nasema kwa kufahamisha, kwa elimu, kwa kusomesha, lakini sio unaenda kumwataki moja kwa moja, unamtumia na comment kabisa, wewe umefanya hivi, umefanya hivi. Yule Paula bado mtoto mdogo sana, yani kwangu mimi yule hata sio mtoto, atakuwa karibu atafikia na ujukuu, japo kwa sijafika na kuwa na mjukuu kama yule, lakini katika tuseme ndugu zangu kama dada zangu watu wazima walishapata wajukuu kama wale. Kwa hiyo na mimi ni wa kwangu pia. Kwa hiyo tusipende sana kumwataki mtu direct, yani pale pale umemwendea kwenye komenti yake umemwambia hivi hivi, sio kitu kizuri. Tujifundishe kusema na maneno mazuri. Mabaya yawepo, lakini mabaya ya kufundisha, sio mabaya ya kuwepo ya kumdharaulisha, yani ya kumfanya mtu asiinuke, asisimame, akaona tu kila siku mimi nikisimama nitaumia, nitaumia. Haiwezekani.
Haiwezekani. Yeah, Mama Love, tumalizie hapo hapo kwenye hilo. Picha ambayo imezua gumzo ya Kajala akiwa na nguo ambayo wengi hawakupendezwa nayo, na wakachukulia hivyo kwamba mkwe wako kweli anakuona katika hali ile. Aunty Ezekiel ile picha aliiposti, lakini katika kauli yake anasema kwamba aliichagua ile picha kwa sababu maalum. Moja ya sababu yake anasema walitaka wawaonyeshe watu ambao wanasema wao ni mabibi kwamba mabibi wako vizuri, yani ndio ni mabibi lakini bado wako sex. Kwa binti yako kama Aunty Ezekiel pia kutoa kauli kama hii na kupendezwa na picha ya aina ile, pia kwako unaichukuliaje?
Aunty Ezekiel amezungumzia kile ambacho ni utashi wake. Kwa mimi sijakataa alivyozungumzia vile, kwa sababu kauli yake yeye yuko sahihi, mimi siko sahihi.
Yuko sahihi katika kauli kama hii?
Mimi kwangu hayuko sahihi, kwa sababu kama mimi mfano mimi bibi, tena bibi zee hasa, alafu leo hii mwende mkanione nimeweka kichupi, nimejitundika, nimeweka mapaja yangu na kitovu nakionesha, hebu niambie dunia itakusimamia vipi? Kuna vitu vina limit, kuna vitu vina mipaka. Ule utoto wache wafanye watoto vitu vile, lakini sio sisi watu wazima. Mimi nishafika age kubwa, lakini wao pia tayari wako age. Kama mtu anafika miaka 40 tayari age kubwa. Kwa hiyo unatakiwa ujiheshimu, ujistiri. Mambo ya kuonesha vitovu, makalio, sasa pale unajiuza ama maana inakuwaje namna ile? Labda anapiga picha za pengine anataka matangazo, pengine picha za matangazo hatuwezi kujua, labda akapata matangazo ya majuujuu huko ya kufanya mapicha ya kina Kim Kardashian. Unajua kuiga pia kubaya. Kweli kasema mwenyewe, kwani umri unanisaidia nini? Unasaidia nini kuwa mtu mzima? Mtu mzima akili, mtu mzima fahamu pia. Kuna leo na kesho, pengine ilikuwa ije brandi kubwa zaidi kupe ya heshima na adabu. Sasa watu wakishakuona namna ile hawezi kukupa hiyo hicho kitu cha kufanya, anaona huyu anaharibu. Lakini pia kwenye mtazamo wa watu serikalini, watu wanakuona, yani nchi yako unaidhalilisha nchi yako, unajionyesha kuwa wewe uko hivi, sio vizuri. Sema ukweli, sio vizuri. Siku hizi watoto wetu wanakwenda pabaya sana.
Sana sana.
Kwenye maisha hayo yanayoendelea ya Kajala na mwanaye Paula, unahisi pia kwa experience yako, maisha ya mtoto kukua katika malezi ya mzazi mmoja huwa mara nyingi pia ni kichagizo cha haya ambayo yanatokea kwa mfano akina Paula?
Ndiyo, mtoto wa kike kama asipokuwa na kauli za baba yake na hekima za baba yake. Mimi watoto wangu nawalea mwenyewe mpaka sasa hivi, lakini nawasukuma kwa baba yao kila mara. Kama hapa tumehamia hapa Ilala, namwambia mtoto wangu wa mwisho, umempigia babako, umemwambia tumehama, yani vile awe karibu. Hujamuona babako, umemuona babako, umekwenda kwa babako, mimi hapa ni mzazi mwenzangu. Kwa hiyo kukiwa na communication baba na mtoto wake na mama na mtoto wake, akili inakaa vizuri. Lakini ukiwa mzazi mmoja tu, ndio wewe tu wewe tu kwa watoto wako, basi watoto akili haikai sawa, haikai sawa kabisa. Pale baba angesimama kama baba, lakini nadhani P Funk hataki kujiingiza katika lile, hataki, naona kajiweka pembeni sana. Lakini kama yeye baba kidogo angekuwa na kauli ya mtoto wake, angekuwa anazungumza naye yule mtoto, pengine asingekwenda pabaya zaidi, angesimamia pale pale alikotokea, angesimamia pale pale, angeishia pale. Angekuwa anakuwa naye kila wiki, anamwambia mwanangu, dunia iko hivi iko vile. Lakini kama mtu ulimpata studio, kwa hiyo mambo yanakuwa ya studio studio hivyo hivyo.
Like studio.
Ndio. Kama mtu anafika miaka 40 tayari age kubwa, kwa hiyo unatakiwa ujiheshimu, ujistiri. Mambo ya kuonesha vitovu, makalio, sasa pale unajiuza ama kweli? Wala si uongo. Wewe mama mkwe mzima, yani umeweka mapaja, makalio, umeweka kila kitu mbele ya mkweo, mkwe asikutamani tu, na mkwe anaweza kageuza kibao pa.
Kwenye hilo, kwenye hicho ulichokiongea pia unayaona mahusiano ya mwanao mzuri Paula na Marioo pia kwa jinsi ambavyo, kwa sababu inaonekana kama ndo couple namba moja ambayo sasa hivi imeshika mitandao pia ya kijamii. Pia unawaona pia kukitokea hayo mazonge kutokana na haya ambayo umetuambia.
Yajayo yanafurahisha, yajayo yanafurahisha. Kusema kweli, pale mi sioni kitu, sioni kitu mbele yangu, sioni. Labda Mwenyezi Mungu anajua, lakini mi sioni kitu pale, sioni kwa sababu yani kuna vitu ambavyo mwanamke ambaye yuko na mwanamme, mtoto mwenye heshima na adabu, hawezi kutoka namna ile. Huwezi kutoka ukajianika, ukaeka yani mwili wako wazi ukauonesha, yani ukafanya vitu vya ajabu. Yule kama inategemea atakuwa mumewe, basi yule ni boyfriend, labda atakuwa boyfriend maisha yake yote, maisha yake yote awe boyfriend, lakini kuwa mume na maisha yale, oh, hey, tusubiri tu,
Si ndo maisha ya wasanii Mama Lao.
ndio mwisho wake, ndio yanavunjika vibaya, kwa sababu wao wameuweka usanii mbele. Sasa ndoa haitaki usanii, ndoa inataka ndoa, inataka heshima, utulivu, ustaarabu. Mke wa mtu ujulikane, mimi mke wa mtu na heshima na adabu. Lakini mke wa mtu leo mitandaoni kutwa saa zote uko wazi wazi. Uko wazi wazi saa zote. Sasa anaweza katokea mwingine akakutaka vile vile na ukamkubalia, kwa sababu umeshajiweka wewe ni mwanamke ambaye una mtu, lakini mtu yuko mitandaoni na wewe uko mitandaoni. Kwa hiyo wewe mtu wa mitandao tu. Kwa hiyo.